Caspi Limited ni brandi inayoongoza Tanzania kwa usambazaji na ufungaji wa balusta za aina zote kwenye ngazi, balcony na swimming pool. Tunazo balusta za design mbalimbali.
Kakaangu Zitto. Lakini kwa sababu tunazungumza jambo hili limetutatiza kidogo, naomba niende moja kwa moja kwenye hoja. Mimi binafsi na mimi nafikiri ni Mheshimiwa Zitto, mimi Mheshimiwa Zitto namhesabu siku zote kama rafiki yangu, leo, jana na juzi. Kama Mheshimiwa Zitto anaweza akafikiri kwamba mimi nina chuki naye, itakuwa ni bahati mbaya sana, kwa sababu sijawahi kuwa na chuki naye. Tumetofautiana mara nyingi, tumegombana, lakini person to person, mtu kwa mtu, ni marafiki, ni marafiki wa karibu. Na hata kwenye familia vile vile nafikiri nina haki ya kumuita Zitto kaka yangu na rafiki yangu wa kifamilia kabisa. Na kama alivyosema mwenyewe, amekuja kuniona hapa Ubelgiji, sio mara moja, in fact ni mara tatu, kwa sababu ni rafiki yangu. Licha ya magomvi yetu hatujawahi kuacha kuwa marafiki, hatujawahi kuanza kuchukiana. Na naomba niseme na msikie wote, hata hii ya leo haitanifanya mimi na Zitto tuwe maadui. Hatuwezi tukawa maadui. Haitatuvunjia urafiki wetu. Kwa sababu ni marafiki. Hakuna chuki kati yangu mimi na yeye. Lakini naomba niseme hapa kwamba hii habari ya leo imenitatiza mimi sana. Imenitatiza sana. Imenikera sana. Na naomba niseme kwa nini. Kwanza, nizungumze hayo aliyoyasema leo, alafu nitazungumza mazingira yake aliyoyasema leo. Mimi nafikiri Mheshimiwa Zitto umezungumza maneno sio mazuri hata kidogo. Hujasema naomba umsamehe Mbowe, ni kweli, lakini ndicho ulichoomba, ndicho ulichoomba. Huruma. Ile tone ni ya kuomba huruma. Nina maombi, nina maombi. Mheshimiwa Mbowe mwenzetu hayupo hapa kwa sababu ana changamoto za kisheria. Mwenyekiti ameshtakiwa kwa kesi unayojua ya uongo, ya ugaidi. Unafahamu ni ya uongo, ni ya ugaidi. Mwenyekiti, wewe na yeye mmetoka mbali, you go back more perhaps 30 years. Leo ameshtakiwa, yuko gerezani, ana changamoto ya kisheria. Ana changamoto ya kisheria. Pili, hii habari ya huu mkutano hatujaanza kuizungumza leo wala jana wala juzi.
Habari ya huu mkutano wa Jaji Mutungi na watu wake ina kama miezi miwili hivi kama sikosei. Ilianza Oktoba na tulivutana hivi hivi hadharani. Tulizungumza haya kwenye clubhouse mojawapo humu humu. Wewe ulikuwepo na mimi nilikuwepo. Tukakubaliana, angalau nilifikiri tumekubaliana kwamba sisi tulikuwa tumesema hatutahudhuria kabisa hivi mikutano ya aina hii ya TCD au ya baraza la vyama. Lakini ukanifafanulia vizuri kabisa kwamba bwana, unachanganya mkutano wa TCD unachanganya na mkutano wa nini? Wa baraza la vyama. Na mimi nikakubali kwamba nilikuwa nimekosa, nimechanganya. Lakini tukakubaliana kwamba kwenye hii mikutano ya Jaji Mutungi na kina Sirro na watu wao hatuwezi tukahudhuria mpaka mambo yafuatayo yatekelezwe. Mwenyekiti Mbowe aachiwe. Nyie wenye viti wa vyama hamwezi mkaenda kukaa kwenye vikao vya kawaida tu mnakunywa chai na kupigana picha na mapenzi na nani mapendo, sio mapenzi, msije mkanielewa vibaya, na mshikamano na mambo mema, wakati mwenyekiti mwenzenu yuko gerezani kwa kesi ambayo mnajua ni ya uongo. Tukakubaliana, angalau mimi nifikiri tumekubaliana na wewe na mwenyekiti Mbatia. Sasa kumbe apparently hatukuwa tumekubaliana. Tulikubaliana kwamba hatuwezi tukaenda kwenye vikao hivi mpaka kuwe na mazingira kwanza, mazingira ya kuwezesha majadiliano, mazingira ya kuwezesha dialogue. Free political prisoners. Mfungulieni mwenyekiti Mbowe, ruhusu shughuli za kisiasa zinazokubaliwa kwa mujibu wa sheria. I think those were the two conditions, two or three. Hatutaenda kwenye mikutano hii ya msajili kwa sababu huko ni kwenda kufanya nini? Kwenda kuonyesha kwamba mambo yako sawa sawa, wakati mambo hayako sawa sawa. Mwenyekiti yuko ndani. Sasa kumbe hatukubaliana na umekwenda kwenye kikao baada ya kuwa tumeyazungumza hayo kipindi hicho, baada ya kuwa tumeweka msimamo hadharani. Sisi tumeweka msimamo hadharani, mwenyekiti Mbatia ameweka msimamo hadharani wa NCCR. Na wewe kama sikosei, utanisahau, utanisahihisha, kipindi hicho kama hukuweka msimamo hadharani kwamba hatashiriki mpaka Mbowe anani afunguliwe, uniambie hapa kwamba I misread you. And then leo unasimama mbele ya rais na mbele ya television cameras na mbele ya dunia unasema hivi, of course sisi viongozi wa vyama tuko hapa, sisi viongozi wa vyama tuko hapa, of course wapo ambao hawakuja kwa sababu zao wenyewe, wapo ambao hawakuja kwa sababu zao wenyewe. Mwenyekiti Mbatia hakwenda kwenye huo mkutano kwa sababu zake mwenyewe. Mwenyekiti Mbowe yuko ana changamoto ya kisheria kwa maneno yako, angeweza kuwakilishwa na makamu mwenyekiti Zanzibar.
Mwenyekiti bara yuko uhamishoni kwa sababu zake mwenyewe. Sasa mwenyekiti wa Chadema Zanzibar hajaenda kwa sababu zake mwenyewe. Ule mkutano umewaitisha, walioalikwa ni pamoja na makatibu wakuu. Katibu mkuu wa Chadema na katibu mkuu wa NCCR nao hawajaenda kwa sababu zao wenyewe, sio kwa sababu ya msimamo tuliokubaliana kwamba ni msimamo sahihi, kwamba hatutaenda kwenye mavikao haya kwa sababu kwenda kwenye vikao hivi ni kubariki dhulma ambayo tumefanyiwa kwa miaka 6 na dhulma ambayo anafanyiwa mwenyekiti wa Chadema. Hawajaenda kwa sababu zao wenyewe. Sasa maana ya hayo maneno ni mbaya sana, ni mbaya sana, ni mbaya kweli kweli. Kwa hiyo umeenda kumwombea wewe ambaye umekwenda kiongozi, umeenda kumwombea mwenyekiti wa Chadema msamaha kwa rais, umeomba humbly kwa heshima zote Mheshimiwa Rais atatue hizo changamoto za mwenyekiti mwenzenu za kisheria kwa unyenyekevu wote. Umeenda kumwombea wewe kwa sababu viongozi wa chama chake hawakwenda kwenye mkutano kwa sababu zao wenyewe, sio kwa sababu walisema hatutahudhuria hivi vikao kwa sababu huwezi ukazungumza maridhiano wakati unatufunga, unataka kumfunga mwenyekiti wetu 30 years kwa sababu ya nini, ugaidi wa kugushi. Hiyo Mheshimiwa Zitto, ndugu yangu, mimi imeniboa kweli kweli, imeniboa kweli kweli. Na tafsiri yangu ni kwamba hayo maneno nafikiria kwamba yanaweza yakawapa political mileage, kwamba mnaweza mkajipendekeza kwamba CCM kwenye ishu ngumu kama hii mkapata mileage. Hawa ambao hawaendi kwenye mikutano kwa sababu zao wenyewe ikala kwao. Kwa hiyo kwangu mimi ni hiyo kwenda kwenye huo mkutano was a bad, ilikuwa ni act of bad faith baada ya kuwa tumezungumza tulioyazungumza mwezi Oktoba au early November. Ilikuwa ni act of bad faith. Pili, kwenda kuomba kumwombea mwenyekiti msamaha, umeomba hata kama hujasema namuomba umsamehe, everyone amekutafsiri hivyo. Alafu pili, kwenda kusema kwamba hawa sisi ambao hatukwenda kwa sababu zetu wenyewe, that was horrible. Na mimi hiyo kweli imenikera sana. It seems to me and it seems to us kwamba actually hakuna principle, hakuna kitu ambacho wanaweza wakatufanyia kitu kibaya sana tusikatae nafasi ya kuzungumza nao. Wanaweza wakatuua wanavyotaka, wakaua watu wetu wanavyotaka, wakatesa watu wetu wanavyotaka. Ikitokea nafasi ya kupigwa nao picha kwenye makongamano ya aina hii, tutakwenda, kwa sababu sisi tunataka maridhiano. You won't get maridhiano namna hiyo. You won't get maridhiano kwa kufikiria kwamba Ukijipendekeza kwao, samahani nitumie hilo neno, kujipendekeza kwao utakuona mwema. And that is what it is. Kwenda kwenye haya makongamano wakati hawajatekeleza the basic minimum ya kufanya tuzungumze. The basic minimum hawajatekeleza. Sio Zanzibar, sio bara. Hawajatekeleza. Lakini viongozi tunaoheshimika tunaenda kujipendekeza kwao. Hivyo sio namna ya kujenga heshima kisiasa. Sio namna ya kuwa kiongozi mwenye heshima. Hayo ni maoni yangu. Kwa ya kwangu ni hayo. Mimi sikuchukii ila na ni rafiki yangu. Lakini nisipokuambia kwamba hapa kwa kweli umeboa, nitakuwa sikutendei haki, nitakuwa sijitendei haki mimi mwenyewe, nitakuwa hatutendei watu wote hawa haki ambao wanatuamini kama viongozi. Huwezi ukafanya kitendo kama hicho kwa watu ambao unasema they are your comrades. Nimemaliza.
Asante, naomba the right to respond.
Karibu Mheshimiwa Zitto.
Karibu Brother Zitto.
Asante sana, nashukuru. Kwanza pole kwa kuwa bored, lakini pili, mimi nafurahi kwamba tunaweza tukayaongea haya mambo kistaarabu kwa namna ambavyo.
Samahani mzee Makaya.
Naam,
Ndio, nilitaka mwambie mzee wetu Azaveli Lwaitama azime mic.
Nimeshamsaidia, ameshazima, nishamsaidia.
Okay, asante. Tuendelee Mheshimiwa Zitto.
Endelea Brother Zitto.
asante. Kwanza nashukuru kama nilivyosema kwamba tunaweza tukayazungumza haya mambo kama watu wazima, kama adults, na nimefurahi sana na response ya ndugu Lissu na very few a bit of rebuttal to it. Moja, Tundu, hatujawahi kukubaliana na majadiliano ambayo tunayafanya kwenye Clubhouse, huwezi kuyaita ndiyo makubaliano ya viongozi. Majadiliano ya kwenye Clubhouse ni majadiliano tu, si ilikuwa ni Clubhouse au ilikuwa ni space, na nilirespond to ulivyokuwa umechanganya kama mwenyewe ulivyokiri kati ya baraza na TCD. Kwa hiyo vyama vinaamua kutokana na vikao. Uamuzi wa Chadema wa kutokuhudhuria ni uamuzi wa kamati kuu ya Oktoba. Uamuzi wa TCD wa kuhudhuria ni uamuzi wa kamati kuu na halmashauri kuu ya Novemba. Na kuna the background kuhusu huu mkutano ambayo many people don't know. Moja, msajili alivyotangaza kikao kati ya polisi na vyama, vyama vyote tulikataa. Na after consultation na Mbatia, yeye na NCCR kwa ameshauri kwamba mkutano huu ufanywe na viongozi wa mawaziri, lazima mawaziri wawepo, mawaziri wanaosimamia sera. Kwa hiyo James akaniomba mimi niandike barua kwa msajili kama mwenyekiti, kama kiongozi wa ACT actually, kwamba inabidi mkutano ule uwe ni kati ya vyama na mawaziri. Baadaye mkutano ule ukaenda ukawa kati ya vyama na waziri mkuu, na ukatangazwa kufanyika kwa kugongana na mkutano wa TCD. Tukagoma. Baadaye na wenyewe wakashindwa kufanya mkutano. Baadaye ndo wakasema kwamba mkutano huu utafanyika na utafunguliwa na rais. Sasa kuna jambo la kidogo tu la ya vikao vyenu, na sisi tukaheshimu maamuzi ya vikao vyenu. Kwa nini inakuwa tabu nyinyi kuheshimu maamuzi ya vikao vya vyama vingine. Alafu umerudia sana reference hapa ya James. Leo Lissu unasahau. Huyu James huyu ndiye ambaye alifunga ndoa na Magufuli kwa ajili ya kupewa viti na fedha za kampeni 2020 against you. Leo naona unaongea very very softly. I don't think kama it is right. Eh? Nadhani tuheshimu maamuzi, sisi tuliamua, na kitu kimoja ambacho tunaweza nikakiri kwamba, which you are very right, inawezekana the language niliyotumia kwa sababu zao, mimi mwenyewe I did not like it even when I was speaking it, ni kukosa tu maneno ya kukosa neno zuri la Kiswahili la kueleza, kwa sababu pia unaiangalia hadhira, unataka usikilizwe. Huwezi kuona pale ukasema kwamba Chadema hawakuja kwa sababu 1 2 3 4, NCCR hawakuja kwa sababu 1 2 3 4. Na you did not expect me to go and explain why you were not there. Mngenishambulia tena kwamba mlinituma kwenda kuwasemea, lakini also I did not get the right words to say kwa nini hampo pale. Lakini msingemtegemea niwasemee. Mkitaka kusema mngekuja wenyewe, mkasema wenyewe. I don't expect kwamba mtegemea nitawasemea kwa nini hampo. Lakini you are right kwamba maybe the maneno yale ambayo yamekuumiza, yamekukera, na naomba radhi kwa hilo kwamba kwa sababu zao. That one I can agree with you.
Caspi Limited ni brandi inayoongoza Tanzania kwa usambazaji na ufungaji wa balusta za aina zote kwenye ngazi, balcony na swimming pool. Tunazo balusta za design mbalimbali zisizopauka wala kupata kutu na zenye rangi tofauti tofauti kuleta muonekano mzuri wa nyumba yako. Kazi zetu zote huzingatia viwango vya kimataifa, uimara na usalama wa watumiaji. Sikia, una design yoyote unayotamani kufunga kwenye ngazi au balcony zako? Tupo kukusaidia. Tupige leo kupitia simu nambari 0711733332.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.